Mambo vipi?
Mambo fresh.
Kwema?
Kwema kabisa man.
Mzee kijana.
Ah, tena si unaona nilivyo.
Simba inakutakatisha mzee.
Ah, sasa sisi watu wa Simba ndo tulivyo. Angalia yoyote mshabiki wa Simba. Mama la mama. Yaani lazima atoke kitambi. Kwanza shabiki wa Simba hana njaa. Shabiki wa Simba hawazi. Yaani ni raha mustarehe.
Namwazi na kati mna mechi.
Hata ukiniona mimi nilivyo, hebu nione kwanza nikoje.
Uko vizuri.
Yaani nina kitambi. Eh? Nang'aa. Kipara changu kinang'aa. Hii ndio Simba.
Sura imenawili.
Wewe unaionaje kwanza?
Handsome mmoja Simba.
Yaani hapa tunang'aa kabla hatujachukua kombe. Je, si ndio itakuwa hatari?
Kichukua.
Yaani tutatembea, yani huku tunatoka mafuta. Mama, acha. Hey.
Kwa hiyo mnyama Simba mnaenda kuchukua kombe.
Hii sio la kuuliza. Hiyo sio.
Hilo ni jibu.
Yaani hilo, yani hapo umeuliza jibu. Uliza swali.
Mashabiki wa Yanga wanaosema hamchukui kombe, unatamani wafanye nini?
Yaani shabiki wa Yanga anayesema Simba achukui kombe, yaani natamani ni mng'ate. Kabisa, natamani ni mng'ate ng'am.
Umng'ate wapi sasa?
Yaani hata sikio. Maana masikio ndo yanasikia. Maana hawataki kujua, yani hawataki kusikia kwamba Simba anaenda pale kufanya muujiza.
Hawaoni, yani wakifumba macho hawaoni.
Yaani hawaoni, yani ni watu waliotekwa na mambo ya giza, ndio maana hawaoni. Watuulize sisi watu wa kiroho ndio tunajua hayo mambo. Unachezea Simba man.
Hivyo ukifumba macho unaona nini yani kuelekea finali yenyewe nini unakiona?
Yaani nauona ubingwa huu hapo. Yaani mimi mwenyewe nitakuwa pale. Nitasafiri kesho.
Fumba macho hapo sasa hivi afu niambie unaona nini? Fumba macho.
Nauona kombe.
Fumba macho.
Au unataka nifumbe macho?
Fumba macho.
Kabisa. Kabisa.
Fumba macho.
Alafu nikwambie.
Ndio.
1 2 3, nafumba nafumbua, ubingwa huu hapa, kombe ile hapa.
Mpo nyuma kwa mabao mawili. Unaliona hilo mnyama Simba akirudisha mabao na
Hebu uliza Alimasi walifanywaje?
Albasri sio sawa na Berkane.
Yani uliza tu Alimasi walifanywaje? Na watu waliongea sana, waliongea sana, waliongea sana. Simba kapigwa mbili, sijui itakuwaje, hatorudisha. Unaona eh? Lakini alivyokuja kwa Mkapa, kapigwa la kwanza tip, la pili tip, wakaanza kujilaza. Wakaanza kufanyaje? Kujilaza. Sasa sisi tukasema mjilaze, msijilaze. Yaani hapa lazima tutoboe, lazima twende.
Ilikuwa kwa Mkapa hiyo, si ndio?
Hapo ilikuwa kwa Mkapa.
Hii ni Amani.
Hebu uliza sasa uwanja uliotupeleka nani finali.
Kwa nini mnaung'ang'ania Mkapa? Mkapa mnaeka nini?
Ngoja sasa nakuuliza uwanja uliotupeleka finali ni upi?
Ulikuwa huo ni Amani.
Ni Amani, sawa? Huu uwanja huu unaenda kutupa kombe.
Lakini mlilalamika. Tena vizuri imekupata mzee wa Simba. Mnang'ang'ania Mkapa, kuna nini?
Yani yale yalikuwa masuala tu ya kiufundi fulani tu.
Mbuzi.
Mbuzi tayari wameenda. Wale wanaongelea nani mbuzi? Mbuzi tayari wamepanda boti.
Kwa ni kweli mnatumia mbuzi.
Oh, mama la mama wewe acha kusema hivyo. Hii Simba ni ya moto man. Hii Simba ni ya moto man. Hii Simba ni ya moto. Kama hutaki kukonda, hautaki mawazo, njoo ishabikie Simba. Kama hutaki kukonda, hautaki mawazo, njoo ishabikie ni Simba.
Na wenyewe wako finali Yanga.
Finali hii finali ya mbuzi.
Sijisaulishe. CRDB.
Hii ya CRDB.
Ya CRDB.
Mimi najua CRDB ni benki. Mimi sijui kama kumbe kuna
Wako finali.
mashindano ya CRDB.
Kwamba hujui.
Mimi najua tu CRDB ni benki mama. Kweli mimi najua tu finali ya klabu bingwa shirikisho Afrika. Hiyo ndio finali nayoijua mimi. Hiyo ndio finali mama. Hey, hii ya CRDB mimi najua CRDB ni benki.
Ukiwatizama Berkane, namna ya uchezaji wao imewapa shida mpaka kwenye mechi yao ya kwanza mkiwa ugenini hamjatoka na shoot on target hata hii hata moja, licha ya kuwa na kina Elie Mpanzu na mastaa ambao mnawaimba kina Jean Charles Ahoua. Hilo unaliona likiwezekana katika kipindi hiki ambao wanajua wako ugenini na wanahitaji matokeo ili wachukue ubingwa?
Walivyocheza wamecheza wakiwa nyumbani kwao. Sisi tulikuwa ugenini, na kama kawaida yani Uswahili, kuna Uswahili wanasema kwamba mgeni haoni mbala mwezi. Mgeni haoni mbala mwezi. Na kuku siku zote kuku mgeni lazima wanatembea na nini? Na kamba. Sisi tuliwaachia wacheze kwa sababu wako nyumbani kwao. Lakini kwa hapa sasa, hapa tulipofikia Jumapili mama, yani watajuta.
Kwanza watajuta kuijua Simba na watajuta kukutana na Simba kwenye fainali. Sawa?
Mnashinda goli ngapi? Nipe utabiri wako.
Yaani hapo lazima wale tatu kavu, yani zile kavu kavu.
Tatu.
Yaani tatu kavu. Yaani mimi nakwambia tatu kavu.
Berkane.
Tatu kavu. Wanakula tatu kavu. Wanakula kabisa.
Kila la heri.
Asante sana.
Au una lolote la kuambia mashabiki wa Yanga?
Mashabiki.
Wa Yanga.
Mimi mama, kwanza mimi sinaga urafiki na mashabiki wa Yanga.
Tuma dongo, unawaambia nini?
Hata kama ni baba yangu mimi, yani baba yangu nilishaga achana naye urafiki.
Kisa kawa shabiki wa Yanga.
Kwa sababu yeye anashabikia Yanga, mimi nashabikia Simba, nikaachana na urafiki naye. Na nikamwambia baba, ulinizaa tu kwa sababu mama mwenyewe alikuwa shambani. Yaani mama alivyonizaa yuko shambani ndio ikawa hivyo tu. Kwa bahati mbaya.
Bana.
Asante sana.